Maandamano hayo yanajiri baada ya kupunguzwa kwa misaada kwa kiasi kikubwa kutokana na kusitishwa kwa ufadhili kutoka kwa mashirika ya maendeleo ya kimataifa ya Marekani na shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR. Kwa mjibu wa wakimbizi hao ambao wengi wao ni kutoka mataifa ya DRC Congo, Ethiopia, Burundi, Rwanda, Somalia, Eritrea, Uganda, Sudan na Sudan Kusini katika kambi hiyo ya wakimbizi ya Kakuma, hali katika kambi hiyo inazidi kuwa mbaya huku wengi wakihangaika kupata mahitaji ya kimsingi.
Si mara ya kwanza wakipunguza chakula kwa kambi. Kwanza kambi gisi ilivyofunguliwa mpaka sasa chakula inaenda ikipunguzwa punguzwa. Walianza kutukatia kwanza uji ya watoto, wakakata chumvi ya watoto. Leo hii wanatuambia hakuna mafuta, hakuna ades. Njo tumesirika kama wamama, hatuwezi kaa tu chini tupokee hiyo chakula hapo bila mafuta, bila ades. Sababu tukipokea hiyo, tukibachia hiyo mafuta na tumeacha kweli, watapoteza kama gisi wamepoteza chumvi na sabuni na hizo vitu za watoto, hiyo chakula yote. Na chakula tunapewa kilo 3 kwa mwezi mzima. Hiyo kilo 3 haifanyi kitu. Kama kilo 3 kikula kunyumba ni wiki moja tu, hata wiki haifiki, chakula inakuwa imeisha. Kwa hiyo tunahitaji haki yetu, watupe haki yetu, waturudishie chakula yetu kama vile gisi tulikuwa tukipewa chakula.
Na wenzangu wa mama wanateseka. It really touches my heart because there's no water, food is very limited. Utapata mtu anadunga kisu kwa barabara tu na amani. Askari badala ukuja kusaidia, askari atakuja baada ya masaa 3, watu wamesha wawa. Refugees, we are here for refuge. We are not here to bring changes in a country, but we are here to change our life as well. Nchi yetu iko na vita. Kama mimi sijui huko kwetu inakaaje. Mamangu aliuawa nikiwa mdogo, baba aliuawa nikiwa mdogo. Niko na twin sister yangu hapa kambi. Tumeishi, tumezeeka, tumezaa watoto bado wako kambi. Je, hii maisha tutaendelea aje? Resettlement wanasema Waganda hawaendi mahali juu nchi yao ni nzuri. Nitaenda kwa nani? Sina mzazi huko, niende kwa nani?
Wakimbizi hao wamepinga vikali hatua ya kulazimishwa kurejea makwao na kuondoka katika kambi hiyo ya wakimbizi. Kufikia Septemba 30 mwaka 2024, kulikuwa na wakimbizi na wanaomba hifadhi 295,617 katika kambi hiyo ya wakimbizi ya Kakuma.
Kwa hiyo watu wache, mkimbizi ni mmoja tu, kama vile gisi logo ya UNHCR iko. Mkimbizi hana mkono, mkimbizi hana mguu, mkimbizi hana macho, hana masikio. Kwa hiyo shirika zote hizo ndio macho yetu na ndio miguu yetu. Lakini tulipofika hapa tuko tunadai haki yetu, Friday tunarudia. Tunashangaa jana polisi, serikali inakia kututishia kwa community. Ati mwatakuya huku kucomplain watatupiga. Sasa tunataka tujue sisi tuko watu wa UNHCR ama tuko watu wa serikali. Kama tuko watu wa serikali, yani UN tuambie imechoka na kazi, iturudishe kwetu, kila mtu arudi kwao, kambi iishe.
Integration si lazima, sawa, bali ni pendekezo, watakupendekeza tu, tunataka mjiintegre na nini whatever, lakini wao inakuwa kama lazima, unaona, inakuwa kama lazima wakati ni kupenda kwa mtu, sawa. Hata repatriation, kuna repatriation aina hizi tatu, kuna ya hiari, kuna ya nguvu na kuna ile ya mtu binafsi anaamua mwenyewe, nimechoka na kambi, niende wapi? Nijirudilie nyumbani ama niende ovyo, sawa. Lakini sasa inakuwa kwamba ni kututishia, hey, mkitaka mwende nyumbani, tuko tayari kwenda nyumbani, hatujakataa, licha kwamba nchi yetu iko na vita, lakini tuko tayari kwenda nyumbani kwa sababu hatutakubali kuendelea kuwa na manyanyaso haya. Kama national hapati kazi, sawa, Mkenya mwenyewe hana kazi, unanifanyia unaniambia niwe integre, watanipa kazi? Jibu inasema hapana. Unaona, Wakenya wangapi wanaumia ama hawana kazi? Sasa huyu akiamua kuwa integre, watampa kazi? Jibu inasema hapana. Unaona, kwa hivyo watu wache tukae tutulie kwa amani.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR na shirika la mpango wa chakula duniani WFP ambayo husimamia usambazaji wa misaada huko Kakuma yameonya kwamba changamoto za kifedha zinaweza kulemaza mahitaji muhimu ya kimsingi haswa kwa wakimbizi na kuyafanya maisha kuwa magumu. Hata hivyo, mashirika ya UNHCR na WFP bado hajatoa taarifa yote kuhusiana na maandamano hayo, huku kukiwa na tetesi kwamba endapo hatua za haraka hazitachukuliwa hali itazidi kuwa mbaya katika kambi hiyo ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko kilomita 750 kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, Jina langu ni Duncan Maiche, ITV.